Naye moja kwa moja wakati huu hapa kinagaubaga kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na kabla hatujafika mbali, wacha nimkaribishe. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Wasikilizaji wanatamani kufahamu tuko na nani studio?
Ya, mimi ni naitwa Eng.Emanuel P Limbu.
Naam.
Ya, ni engineer katika masuala ya ujenzi, yani civil engineer.
Naam.
Yes.
Karibu sana kunako Leo Afrika Wasawa Bodaboda.
Asante sana.
Kwanza kilichotufanya kukualika siku hii ya leo Bwana Injinia Emmanuel Paul Limbu ni kwa habari ya kile kilichotokea jijini Dar es Salaam tarehe 16 Novemba 2024 mapema kabisa alfajiri majira ya saa 2. Ghorofa iliyoweza kuporomoka, hesabu ya kwanza ilikuwa ni watu 13 waliopoteza maisha na baadaye watu 16 na baadaye jana 17 na hatimaye leo hii watu 20.
Ya.
Swali la msingi lililotufanya tukualike hapa kwa haraka haraka tu, hata kabla hatujafika mbali katika kujua utaalamu, wewe taswira gani ilikujia ulipopokea taarifa hiyo, ulipoona zimeanza kuenea katika mitandao ya kijamii?
Jambo la kwanza, mida ya saa 2 siku ya Jumamosi ni siku ambayo mimi nilikuwa naenda kusali. Sasa nikiwa njiani nikawa nimewasha data. Dakika 11 baada ya tukio kutokea nikawa nimeona jambo ambalo kiukweli mimi liliniumiza, kwa sababu kwa mwaka huu ni tukio la pili. Tukio la kwanza lilikuwa pale Kigamboni ambapo ghorofa pia lilikuwa limebomoka, limeanguka, na lile la Kigamboni lilikuwa liko under construction, linaendelea kujengwa.
Naam.
Sasa mimi nilivyoona vile, yani kiukweli mudi ilipotea, yani nilipata huzuni, kwa sababu mimi kama mjenzi, kama mhandisi, ninapoona changamoto inatokea katika eneo ambalo sisi tunafanya kazi, naona kuna jambo kubwa sana ambalo sisi tunakosea pengine au hatufanyi sawa na kusababisha hasara kubwa na upotevu wa rasilimali, lakini pia upotevu wa maisha. Kwa hiyo mimi kiukweli nilipata huzuni sana, na tukio nimelifuatilia mpaka jana usiku, nilikuwa nafuatilia, nataka nione updates za jana katika eneo la uokozi zimefikia wapi.
Naam.
Yeah.
Naam. Pengine Injinia Limbu, watu ni rasilimali, binadamu ni rasilimali.
Yes.
Kabla ya rasilimali zinazoonekana, miundombinu kama barabara, majengo, hospitali, mashule, mtu kwanza ni rasilimali.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ni utajiri.
Ndio.
Inapojitokeza labda sasa hivi moja ya vitu vinavyozungumzika sana tangu siku ya kwanza ni kwamba inadaiwa, maana muda huu tunasubiri kwanza majibu ya tume ya Rais Samia iliyoiunda ambayo inaongozwa na jenerali mwenyewe ambaye atakuwa akishughulikia kufahamu chanzo cha ule chanzo cha tatizo poromoko lile.
Chanzo cha tatizo.
Lakini mashuhuda wa pale ambao waandishi tunasema ni primary source, wale watu wa kwanza kabisa, wanaeleza kuwa kulikuwa na ujenzi unaendelea, na ule ujenzi unadhaniwa kwamba ni wa mmiliki mwenyewe wa lile ghorofa, kwamba alikuwa anataka atanulie kuongezea ghorofa ili apate frame zingine kuongezea.
Yeah.
Pengine nataka nifahamu utaratibu wenu ukoje unapotaka kuanza ujenzi wa ghorofa?
Kwanza mimi niseme kuna kasumba ambayo sio nzuri kwa wamiliki. Bahati mbaya kwenye nchi yetu mtu akishakuwa na pesa anaamini kila kitu anaweza kufanya, kwa sababu watu wameaminishwa kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini kwa uzoefu wangu mimi nimeanza kufanya kazi tangu miaka 2020. Kwa hiyo miaka 4 nikiwa mtaani nimekutana na watu wengi ambao akishakuwa na fedha anaamini anaweza kufanya chochote, na kuna kauli ambazo watu wanazitoa wenye fedha ambazo sio nzuri, zinasapotiwa na vijana ambao hawajasoma bado, lakini wana uwezo wa kufanya kazi na wanawashauri vibaya wenye majengo. Mimi nimekuwa ni shahidi hivi wakati unanialika kwenye kipindi nilikuwa Zambia. Zambia kuna jengo tunajenga kubwa sana lina urefu wa mita 53 kwa 47, kubwa sana, ni zaidi ya bilioni 2.
Ndio.
Na unashangaa kuona unafanya design, unampelekea mwenye nyumba au client. Client anakuambia hizi ni hesabu za kiinjinia, hebu turudi kwenye hesabu zetu za mtaani. Kwa mtaani kumekuwa na hesabu za waliosoma na hesabu za ambao wanaitwa wana experience.
Kinachotokea ni kwamba yani kuna uzoefu wa mtu ambaye pengine hata hana elimu ya hicho kitu, ila ametanguliza maslahi mbele, na kuna uzoefu wa mtaalamu ambaye anafahamu uhalisia wa kile kitu na gharama inayotakiwa iingie kiuhalisia.
Ya, ndio maana tunasema kwenye vitu kuna education know why na education know how.
Okay.
Watu wengi wanajua education know how. Nawezaje kupanga tofali? How can I lay these bricks? Nawezaje nikapanga matofali ratio labda wakati mwingine. Tena hata wengine hata ratio hawajui. Wanajua tu kujenga, kuchomelea. Lakini education know why. Kwa nini naweka nondo tano? Kwa nini naweka ukuta wa tofali zilizolala? Kwa nini napaka rangi koti tatu? Kwa nini natakiwa niweke dirisha kubwa eneo fulani? Wengi hawajui. Sasa hiyo huwezi kuipata mtaani, unaipata kwenye vitabu shule. Sasa kuna watu ambao wamesoma lakini hawana taratibu za kujiendeleza, kuona namna gani tunaweza tuka advance na kuwasaidia watu wetu.
Ndio.
Lakini pia kuna watu ambao wako mtaani wanaamini elimu yao ya mtaani ni bora zaidi ya walioenda shule. Ndio maana sasa hivi utashangaa kuona wasomi wanabezwa sana, lakini ukweli ni kwamba kile ambacho tunajifunza ndio uhalisia wa kile ambacho kinapaswa kifanyike. Ni nadra kuona majengo ya serikali ya magorofa yanaanguka. Nadra sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazingatia vitu vingi. Leo mtu ukienda kumpatia bajeti ya kujenga gorofa lake, sema hizi ni hesabu za majengo ya serikali. Sasa kama ni hesabu za majengo ya serikali ndo hayaanguki, tufanye kitu gani? Unaona, kwa hiyo watu wanataka kurahisisha vitu, yani kutumia shortcut kwenye kitu ambacho hakitakiwi shortcut.
Kwa majibu yako hayo ambayo unayaeleza Engineer Limbu, unataka useme kwamba ninyi kama mainjinia hamna umoja wenu, na je, hakuna sheria zinazowadhibiti au kuwaongoza principle ambazo wote mnazifuata na msipozifuata mnaadhibiwa kisheria?
Sheria zipo bodi kadhaa. Kwa wahandisi kuna bodi inaitwa ERB, Engineering Registered Board. Mimi pia ni miongoni mwa waliosajiliwa kwenye bodi hiyo.
Ndio.
Kwa wasanifu majengo, wachora, wa architectures kuna bodi inaitwa AQRB. Lakini pia kwa wakandarasi, bahati nzuri pia mimi ni mkandarasi, tuna bodi yetu inaitwa CRB, Contractor Registered Board. Na vyote hivyo vinapita katika mlolongo. Huwezi kufanya kazi ya kudesign majengo kama hujawa professional engineer, hujapewa muhuri. Huwezi kufanya kazi za kujenga kama sio contractor ambao umesajiliwa katika class zako kutoka class 1 hadi class 7. Kwa mifumo ipo ambayo serikali imeiweka. Changamoto ambayo pia naiona, kuna muda tunaweza tukailaumu serikali, lakini pia kuna muda sisi kama raia ambao tunatekeleza miradi tuna jambo la kujilaumu. Kwa mfano, CRB nataka au sheria nataka unapoenda kuanza mradi lazima uwe na wataalamu ambao watasimamia huo mradi. Ni kweli wewe una pesa, lakini wewe sio mtaalamu, umeona, ila umepata neema, umepata baraka, una pesa. Sasa unatakiwa ufanyeje? Sheria nataka uwe na mshauri elekezi, hata consultant kwenye mradi wako. Lakini pia na sheria nataka uwe na mkandarasi contractor, yani ambaye anatekeleza mradi. Sheria pia nataka uwe na quantity surveyor. Na watu wengi ni mashahidi kwenye mradi wowote ule, uwe wa barabara uwe ni wa jengo, nje ya ule mradi utaona kuna bango inaitwa signboard. Lile bango linaonyesha jina la mradi, linaonyesha jina la mwenye mradi, linaonyesha mshauri elekezi ni consultant ni nani, linaonyesha QS ni nani, linaonyesha mkandarasi ni nani. Sasa watu wengi, mimi kwa ambavyo nimeona wengi yale mabango wananunua. Mimi ni mkandarasi, umeona, niseme uongo, mimi ni mkandarasi. Watu wanakuja kununua. Na mimi kuuza bango. Umeona? Kwa hiyo mtu anaenda anasema hivi, niuzie bango. Kwa hiyo unapewa milioni 3 au milioni 4, anachukua bango huku na huku, kishaunganisha anaweka pale mbele. Kwa hiyo bodi inaona huyu mtu amesajiliwa, kwa sababu mtu anaponunua bango kwako, wewe ndo unaenda kumsajilia kila kitu. Unatoa wahandisi wako, kila kitu una submit kwenye bodi. CRB wana mfumo wao wa kusajili miradi. Unasajili, unalipia, ukishamaliza kulipia unaenda OSHA, unasajili, unalipia, ukishamaliza unampa sticker number yule mtu. Kwa hiyo yule mtu anaandika build permit number, anaandika sticker number.
Na hapo unachotaka kukisema hapo ni kwamba hata katika kazi zenu sasa ninyi ni chanzo cha yale yanayotokea kwa 100%.
Kwa yes, kwa mfumo ambao unaelekea
Maana pale tayari pana rushwa hapo, pana nini hivyo.
sasa, inaweza isiwe rushwa in such, lakini tuseme ni kama kufanya violation ya kile ambacho tunakiita kutofuata utaratibu, kwa sababu unajua pia kitu kingine ambacho kinapelekea haya mambo, kumekuwa na kwa mfano of course story ni ndefu, lakini kumekuwa na mabadiliko mengi yanayopelekea Wakandarasi wanabaki kulipa kodi lakini miradi hawana.
Okay.
Tupo katika nchi ambayo ripoti ya mwaka huu iliyosomwa makampuni yalikuwa 14,550, lakini makampuni 550 ni ya kigeni na yanafanya miradi ya asilimia 56. Makampuni
Mzawa.
ya wageni.
Sawa.
Makampuni ya wazawa yako 14,000 yanafanya miradi ya asilimia 44. Kwa makampuni machache yanafanya kazi miradi mikubwa yenye pesa nyingi ya kigeni.
Ya kigeni hiyo sasa.
Makampuni mengi yanafanya kazi miradi michache yenye pesa ndogo.
Kutokana na hilo, unataka useme kwamba ndiyo chanzo cha mtu kuweza kutumia
Yes, kutumia kampuni yake kumsajilia, kwa sababu mtu unakaa na kampuni mwaka
leseni sio ya ili aonekane, ili asionekane amekaa hana kazi.
ndiyo, kwa sababu si unalipa kodi, unatakiwa umlipe tax consultant kila mwezi, unatakiwa ulipe rent, unatakiwa ulipe staffs wako, unatakiwa ulipe labda internet, ulipe hizo unazipatia wapi?
Sasa kama ni hivyo, Bwana Engineer Emanuel Limbu, kama tutafanya hivyo au kumekuwa na namna hiyo, tubaki na lipi? Tubaki kuogopa tunaendelea kutoa mapato ya makampuni yetu kwa serikali na tuogope zile gharama na watu wetu wale ambao tunawajengea miradi iwe ya chini ya kiwango na igharimu maisha ya watu kupoteza uhai wao, au tubaki kufuata kanuni na kuendelea kusubiri kuona ni utaratibu gani utakaofuatwa ambao serikali itawatengenezea kuhakikisha kwamba mnaendelea kuingiza kipato, maana tayari ni maisha ya watu haya yameweza kupotezwa. Nani analaumiwa zaidi katika hili?
Sehemu kubwa ya eneo hili, mwenye pesa hapangiwi afanye kazi na nani. Umeona? Mwenye pesa hapangiwi afanye kazi na nani. Yeye anaamua nifanye kazi na nani. Kwa hiyo mimi kwanza nitoe rai kwa wakandarasi, mtu anapokuja kuomba kununua bango lako, sisi tusiwe wepesi wa kuuza mabango, kwa sababu kwa kesi kama iliyotokea pale Kariakoo, inapofanyika investigation, mtu wa kwanza atakaye, kwa mfano kwenye uchunguzi, watu lazima waangalie consultant alikuwa ni nani, lazima waangalie contractor alikuwa ni nani. Umeona, consultant lazima asubmit michoro yake ilikuwaje.
Ndio.
Unafanya kwa sababu kila ujenzi unaofanya lazima kuwe na michoro. Wewe michoro ikoje? Aya, mkandarasi wewe ulifuata michoro wapi? Umeona? Kwa hiyo unakuta client ana pesa, lakini kwenye kufuatiliwa yeye ni mtu wa mwisho.
Hivi sasa katika taarifa zetu za habari, vipindi vyetu, watu wengi watatamani kufahamu kwa upana, labda kwa maono yako na mtazamo wako sasa kitaalamu, baada ya uchunguzi kukamilika katika ile tume iliyoundwa na rais, ni watu wangapi wa awali ambao watakuwa ni wa kwanza kabisa kuwajibishwa kisheria? Mmiliki wa jengo, contractor au mea ambaye ndiko vibali huchukuliwa kwa ajili ya kuweza kufanyika ujenzi kisheria?
Mimi kisheria nikiangalia, mmiliki wa jengo ni mtu wa mwisho kabisa kabisa, kwa sababu yeye ni mtu anayeshikilia pesa, yeye ni mwekezaji, hajui chochote kuhusiana na ujenzi.
Yeye ni mwekezaji.
Kwa hiyo kama nilivyosema awali, mwekezaji anatafuta watu ambao watamsaidia kufanya kazi, na bahati mbaya ni kwamba watu hawa wananunuliwa. Wananunuliwa vipi? Mimi nakupa hela milioni 4, milioni 3, nanunua bango. Umeona, maeneo kama Dar bango milioni 6 unapata kila kitu. Makampuni ni mengi, kazi ni chache. Umeona, kazi nyingi Dar unakuta unafanya Wachina.
Yaani ananunua bango kwa milioni 6 asije akazipoteza labda bilioni 1 au milioni 800.
Kwa sababu mimi ukinipa kazi labda ya kujenga gorofa lako, si ndio? Mimi nitaweka ndani ya hizo charges, nitaweka charges pia za namna ambavyo nakatwa kodi. Kwa sababu mimi ukinilipa lazima nikupe receipt. Nikikupa receipt TRA itataka kodi. Lakini ukimuita fundi wako hatakupa receipt, hatakatwa kodi na TRA juu kwa juu.
Mnakubaliana kimichongo.
Kwa hiyo yeye lazima atakuwa na bei affordable, bei ya chini kuliko mkandarasi. Kwa mkandarasi ili apate pesa. Umeona? Ili apate kazi si hamna, ili apate pesa, maana yake huyu mkandarasi anaamua kuuza bango ili apate pesa. Sasa kwenye changamoto hii serikali itaanza kuangalia kwenye usajili wa ule mradi. Usajili unaonyesha client ni nani, lakini pia usajili unaonyesha mshauri elekezi wa client ni nani, kwa consultant. Kwa consultant ataanza kuambiwa michoro iko wapi ya hii basement ambayo nataka kuimplement. Atasema michoro ni hii hapa. Ataambiwa tupe design report ya tunaita vipimo vya udongo, geotechnical investigation.
Samples zile ambazo zinapelekwa.
Geotechnical investigation report ya udongo tupatie. Umeona? Atapeleka. Haya, twende kwa client, kwa contractor. Contractor ndio alikuwa anaanza kufanya excavation, anaanza kuchimba. Tuambie ulichimba kwa ripoti zipi? Umeona? Kwa sababu lazima zitolewe.
Kwa hiyo serikali inapoanza itaanza na hao watu kwa sababu ndio wako responsible kwenye ujenzi, consultant, baadaye washuke kwa contractor, na hao watu wanajulikana kutokea wapi? Kutoka kwenye respective body, CRB pamoja na jiji ambao wanatoa vibali. Kwa hiyo serikali itaanzia hapo. Sasa ikikutwa uliuza bango na wewe haukwenda kufanya execution, na bahati mbaya sisi wewe vitu vingi tunavipuuzia. Geotech hufanyi, unaogopa gharama. Wanasema mbona babu yangu hapa alijenga na jengo alijazama. Umeona? Lakini udongo una property tofauti. Unaweza kupiga tu hatua moja kwenda hatua nyingine ukakuta udongo una property tofauti kabisa na sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo kasumba ya kuescape, ya kuskip baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi kwenye ujenzi ndio inaleta madhara ambayo yanatokea. Kwa hiyo swali lako, watu ambao watakuwa kwanza responsible ni watu ambao bodi imewasajili na wanaonekana kwenye bango la mradi na wanaonekana kwenye Municipal Council walipoenda kuchukua vibali.
Baadaye kidogo tunarudi tupishe Kulikoni Duniani mchana wa leo, na swali ambalo nitakuuliza hapo baadaye tutakaporejea ni kwamba pameonekana vitu viwili au vitatu hapo, mbali tu ya madhara yanayojitokeza kwa sababu ya kutokuwa na ubora, kwa sababu ya kununua bango na mtu anakuwa hajakidhi vigezo, ina maana pia kuna namna ya kukwepa mapato ya serikali, ni wakwepa lipa kodi pia. Lakini kikubwa kilichotusababisha kuwepo hapa ni nani awajibike katika damu za Watanzania zilizomwagika. Tunarejea msikilizaji, tupishe Kulikoni Duniani mchana wa leo. Hii ni Leo Afrika na ni wasaa wa bodaboda ambao tupo na mazungumzo hapa na engineer Emmanuel Paul Limbu kutoka Limbu Nation Company ambaye ni contractor kubwa kabisa, engineer ambaye ni sanifu wa majengo, na tumeona hapa ni mahala pake. Naitwa Bera Kombo, wimbo unaitwa Ameniona. Tunarejea, naitwa Huni MWANDANDILA.